Kristo amefufuka kutoka katika wafu. Fanyeni mambo yaliyo juu, wala siyo yale yaliyo chini duniani. Amen. Bwana uturehemu, tujalie neema tuweze kuitii amri hii. Waheshimu baba yako na mama yako, kama mtu hawatunzi watu wa jamaa yake, hasa wale wa nyumbani kwake, basi mtu huyo ameikana imani na ni mwovu zaidi kuliko mtu asiyeamini. Usiue. Yeyote anayekasirikia ndugu yake lazima ahukumiwe. Usizini. Atakayemtazama mwanamke kwa kumtazama amekwisha zini naye moyoni mwake. Usiibe. Mwizi asiibe tena, bali afanye kazi njema kwa mikono yake, apate kitu cha kusaidia maskini. Usishuhudie uongo. Kila mtu na aseme lililo la kweli. Usitamani kichwa kilicho mali ya jirani yako. Kutoa ni vyema zaidi ya kupokea. Mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe, maana upendo ndiyo utimilifu wa sheria.
Zote.
Amen. Tapata kusimama kwa ajili ya Gloria. Utukufu uwe kwa Baba,
Uwe kwa Mwana,
utukufu uwe kwa Roho Mtakatifu, utukuzwe nyumbani, utukuzwe Kenya, utukuzwe duniani. Utukufu uwe kwa Baba, utukufu uwe kwa Roho Mtakatifu.
Daima Mungu mmoja katika Utatu.
Amen. Sala ya Takatifu inapatikana katika ukurasa 580, siku ya Pasaka pamoja. Kristo amefufuka, amefufuka kweli kweli. Haleluya. Alivunja minyororo ya kifo na kuzima na kuzimu na kufufuka katika utukufu, na sasa anaishi na kutawala milele. Kwa kifo chake na ufufuo wake tunalo hakikisho la uzima wa milele. Utusaidie kila siku tufe katika mambo ya dhambi, ili tuweze kuishi pamoja nawe katika furaha ya maisha ya ufufuo, katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Tukae kwa ajili ya huduma ya neno.
Bwana Yesu asifiwe. Waraka ni kama alivyoandika Paulo mtume kwa Wakorintho. Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya 15. Waraka wa kwanza kama alivyoandika Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, nawaarifu ile Injili niliyohubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na kuwa alizikwa, na kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alitokea Kefa, tena na wale thenashara. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja, katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Baadaye akamtokea Yakobo, tena na mitume wote. Na mwisho wa watu wote alinitokea mimi, kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume, kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu.
Ndilo neno la Mungu.
Tasimama kusikia habari njema za wokovu wetu katika Injili kama alivyoiandika Marko Mtakatifu sura ile ya 16. Injili kama alivyoiandika Marko Mtakatifu sura ni ya 16. Tumesimama kusikia, hatujasimama kusoma. Kwa hivyo tafadhali funga Biblia yako utege sikio ili tuyasikilize yale ambayo neno la Mungu linatuambia. Marko 16 kuanzia mstari wa kwanza. Hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini. Jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuvingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipopatazama, waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Lakini nendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba anawatangulia kwenda Galilaya, huko mtamwona kama alivyowaambia. Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingiwa tetemeko na ushangao, wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Hii ndiyo Injili ya Kristo.
Sifa kwa Kristo Bwana wetu.
Kwaya.
Sauti nzuri za kutia moyo tena za kumtukuza Mungu. Nashukuru Swahili Kwaya kwa uimbaji huo siku kuu hii ya Pasaka. Wapendwa, wacha tumshukuru Bwana tena kwa makofi mazuri kwa uimbaji huo wa wanakwaya. Bwana wabariki na wazidishie neema ya kumtukuza, ya kufanya ibada zetu kuwa za fahari kuu. Na chukua nafasi hii kuwakaribisheni tena katika ibada ya Jumapili ya Pasaka kusherehekea na kuadhimisha kufufuka kwa Yesu kutoka kaburini. Na katika nafasi hii tunataka kutambua wale walio wageni miongoni mwetu ili tuweze kumshukuru Mungu kwa sababu ya wageni kuwa pamoja nasi. Uliye mgeni, tafadhali uniinulie mkono mahali ulipo. Uliye mgeni, asante. Naona, tafadhalini simameni mlio wageni, simameni mlio wageni mahali mlipo. Alama yetu mbili. Makofi kwa wageni, asanteni wageni. Ushers wetu watawakujia na sehemu ya karatasi ambayo utaandika wewe ni nani na umetoka wapi, na vivyo hiyo huwa ni ishara ya kwamba ulikuwa mahali hapa. Na baada ya ibada, naomba kwamba mtaweza kumwona Vicar's Warden wetu Mama Stella Mleti Mwandau, atawaeleza zaidi kuhusu kanisa hili na huduma tunazozitoa. Pigie Bwana makofi kwa sababu ya wageni tena, maana wamekuja katika ibada yetu ya sikukuu ya Pasaka. Tunashukuru Mungu kwa kundi la Mission and Evangelism kwa sababu ya kazi ambayo wamefanya wiki ambayo inaisha leo. Katika wiki takatifu imekuwa baraka sana kwetu, na hivyo tunawashukuru na kwamba jioni kila mmoja wetu tutaungana katika ibada ya kushukuru Mungu saa 11:30, na kwa sababu Mission and Evangelism ni kila mmoja wetu, naomba kwamba tutaonana katika ibada hiyo saa 11:30 tumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kutoa huduma wakati wa wiki takatifu, wiki inayotangulia Pasaka. Na kikundi cha kanisa ambacho kitakuwa kwenye zamu wiki inayoanza kesho na kwa wiki mbili mfululizo ni wanarika wetu ama teens, kwa sababu wako likizoni kutoka shuleni na vyuoni, wako pamoja nasi. Kwa hivyo tunawapa nafasi ya kuhudumu katika nyumba ya Bwana katika wiki mbili mfululizo. Wanaume mlioko katika ibada, naomba kwamba mara tu baada ya ibada hii tutaweza kukutana kwa mara nyingine tena. Najua tulifanya hivyo Jumapili iliyopita, lakini tunahitaji kukutana tena ili hata na wale ambao hawakusajiliwa Jumapili iliyopita kuendelea kusajiliwa na vile vile kufanya huduma, kushauriana juu ya huduma kwa wanaume katika mwaka uliosalia na mwaka ule ujao. Kadhalika wanawake ambao wanaendelea na mafundisho ya Mothers Union na Anglican Women's Fellowship, wale wanawake ambao wanaendelea na mafundisho wanaomba kwamba wabaki baada ya ibada ya saa 4. Kuna mambo ya kushauriana kuhusu mafundisho yenu na pia vile vile huduma itakavyoendelea kwenu katika wakati huu. Jumamosi ijayo ya tarehe 10 tutakuwa na mafundisho maalum ya Truth Center Transformation, Truth Center Transformation ama TCT, kwa viongozi wote wa makundi na wale wengine wote ambao wana hamu ya kujua Truth Center Transformation ni nini, kuanzia saa 3 Jumapili, Jumamosi ya tarehe 10 kuanzia saa 3 asubuhi, mafundisho maalum Truth Center Transformation ama TCT. Baraza Kuu la kanisa hili liliidhinisha kwamba tutakuwa tukitumia namba mpya za matoleo yetu ya hiari. Naamini kila mmoja wetu ameshapata namba yake mpya, na hivyo tunaitumia kwa kutoa katika kutolea Bwana matoleo yetu ya hiari. Lakini kama hujafanya hivyo, naomba Wewe uende ujisajili katika ofisi yetu hapa ili uweze kupata namba mpya, ili tuache kutumia zile za zamani, tuingie katika mfumo mpya wa kutumia zile mpya. Tuna uhitaji mkubwa wa chakula katika hazina yetu ya chakula. Vikapu viko mlangoni, kila mlango una kikapu kwa sababu ya kuwekeza katika hazina ya chakula ya kanisa hili, kuwafikia watu wenye uhitaji. Na ikiwa hukuweza kuleta chakula, basi unaweza kutuma pesa kupitia kwa paybill yetu, lakini ukaonyesha waziwazi kwamba kiasi cha pesa hicho ni cha kutumika katika food bank ama hazina ya chakula. Wapendwa, najua kila mmoja wetu anajua tuko katika hali ya hatari kwa sababu ya maambukizi ya COVID-19. Tunapitia wimbi la tatu ambalo lina makali kabisa. Watu wengi wamelazwa hospitalini na wengine wengi wameaga dunia. Na kwa sababu hiyo kuna mambo mengine ambayo yamewekwa na serikali ili tuyazingatie na kuweza kumaliza maambukizi haya ya wimbi hili la tatu. Mambo haya ni vizuri tuyazingatie, na sisi ambao hatuko kwenye zile kaunti tano zilizofungwa kabisa, hata majumba ya ibada yamefungwa, sisi tuna neema kubwa kwamba kwetu tunaweza kuja katika ibada. Hivyo tuhakikishe kwamba tunatimiza masharti yale mengine yote ili tuweze kumaliza maambukizi haya na kuyapunguza. Na kwa sababu hiyo twaomba tuzingatie yale ambayo tunayajua ya kunawa mikono, ya kuweka barakoa vizuri, kufunika uso wote, pua na mdomo ziweze kuwa zimefunikwa, na pia kuendelea kuweka umbali kati yetu na yule aliye karibu na sisi. Tulikuwa tumelegeza hata sisi katika kanisa, na kwa hivyo tukaanza kusema watu wakae wanne, lakini kwa sababu tumerudia mahali tulikuwa watu watatu watatu katika kila kiti, watu watatu, na pia kuhakikisha kwamba baada ya ibada tunaweza kuweka hekalu hili ama eneo hili la kanisa kuwa zuri kwa sababu ya matumizi ya wale watakaokuja baada ya sisi. Na pia pale mlangoni kuhakikisha unatimiza yale yote ambayo unastahili kuyafanya. Mambo mawili ambayo ni muhimu ni kwamba watoto chini ya miaka 13, watoto wote chini ya miaka 13 wakae nyumbani. Sunday school haiendelei kwa muda huu mpaka tutakapoarifiwa tena na serikali. Sunday school haiendelei. Kwa hivyo watoto walio chini ya miaka 13 tafadhali tusije nao. Tumewakumbusha askari na wale wanaochukua vipimo pale mlangoni kwamba wasiruhusu watoto walio chini ya miaka 13 kuingia katika kanisa. Tusaidiane ili kwa manufaa yetu, wacha waendelee kuwa nyumbani, waendelee kuangalia ibada zao kupitia Facebook saa 3. Naamini walimu watarudia kazi hiyo ya kufanya mafundisho maalum kwa watoto saa 3 ya kila Jumapili. Na vile vile watu wa umri wa miaka 58 na zaidi, naomba pia kuweza kukaa nyumbani ikiwa afya yako huna uhakika wa afya yako vile ilivyo, na kama una shida zile zingine za sukari, pressure na asthma, magonjwa kama ya saratani, kwa hivyo tuomba kukaa nyumbani. Vile vile tunashukuru Mungu kwamba chanjo imeweza kupatikana na watu ambao watapewa nafasi ya mbele ni wale wanaofanya kazi katika sekta ya afya, wale ambao wako kwenye kitengo cha usalama, na vile vile watu ambao wako katika kitengo cha watu wa miaka 58 na zaidi kuweza kupata chanjo. Nashukuru kwa wale ambao wamejisajili kupitia kwa ofisi hii, ofisi ya kanisa, na kupitia kwa ushirikiano mzuri na watu wa afya, kupitia kwa ndugu yetu Isaac Jeo, tumepata nafasi ya watu kusajiliwa wa kanisa hili wa miaka 58 na wengine ambao wana hamu ya kuweza kupata chanjo. Watu 24 wamesajiliwa tayari na najua watapata chanjo siku ya Jumanne na siku ya Jumatano. Ikiwa uko katika kitengo hicho, tafadhali jisajili baada ya ibada, ama unajua mtu muhimize ili aweze kufanya hivyo na kuweza kupata siku ile ambayo atapata chanjo. Lakini tusaidiane, tuhimizane katika kutekeleza yale ambayo tumeambiwa kuhusu kukabiliana na COVID-19. Kutakuwa na mkutano wa uvuvio, 4 Days of Revival, pale Wesley Methodist Hall kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 10 mwezi huu.
11 hadi saa 1 jioni. Mkutano wa uvuvio tunaomba kuweza kuhudhuria tarehe 7 hadi tarehe 10 saa 11 hadi saa 1 jioni. Ibada ya saa 4 Jumapili iliyopita tulimtolea Bwana sadaka shilingi 21,420, tukalipa fungu la kumi la shilingi 28,950, tukatoa matoleo ya shukrani ya shilingi 3,500, na kwa jumla tulimtolea Bwana shilingi 53,870. Imependekezwa kwamba tutumie njia ya paybill, M-Pesa paybill kutoa matoleo yetu, kutoa shukrani zetu, na wale waliotoa kupitia njia hiyo walitoa sadaka ya shilingi 3,400, kalipa fungu la kumi la shilingi 12,467, toa matoleo ya shukrani shilingi 5,700, timiza nadhiri zao za mbegu shilingi 15,000, na wale waliolipa matoleo ya hiari shilingi 16,400. Kwa jumla kupitia kwa mtandao tulipokea shilingi 52,967. Kanisa lote kwa jumla wiki hiyo tukamtolea Bwana shilingi 266,870. Bwana aendelee kuwabariki tunapomtumikia kwa mali yetu na kwa hali zetu zote zingine. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kristo amefufuka. Tunalo tangazo maalum kutoka kwa Uaskofu wa Mombasa. Notice of service. Notice is hereby given that Lydia Uchi Mpondi Songoro, Johnson Mwambonu Mwachofi, Moses Mkoji Mwantumwa na Elizabeth Mweka Ulukaka Simolo, residents of SDA St. Luke's Church Makupa, intend to offer themselves candidates for the admission of lay leaders to be exercised within the limits of the Diocese of Mombasa at the ensuing admission by the Right Reverend Alphonse Omwaro Obaya, Bishop of Mombasa. And if any person knows any just cause or impediment for which any of them ought not be admitted a lay leader in the diocese aforesaid, he or she is now to declare the same or signify the same forthwith to the Archdeacon. Ninaomba kama wapendwa hao wako miongoni mwetu wakaweze kusimama. Moses Mkoji, naomba uje hapa mbele tafadhali. Najua Elizabeth Simolo ako Soweto, kwa hivyo hangeweza kuwa pamoja na sisi. Naomba uangalie, angalia Wakristo. Huyo ndiye ndugu Joseph Moses Mkoji. Na ni ombi letu ya kwamba ikiwa tunajua sababu yoyote ambayo huenda ikamzuia Moses asifanye kuwa lay reader, basi kuwa huru uje utuelezee, ili kama ni ya kutengenezwa tuitengeneze, na kama ni kizuizi kabisa, then tukaweze kumweka nje kwa muda huu. Moses, Lydia, Johnson na Elizabeth Simolo. Asanteni. Tangazo ambalo limetolewa kwa ajili ya watoto chini ya miaka 13. Si kwamba tunakataa watoto wetu wasije Sunday school, lakini tumearifiwa na wale ambao wamefanya utafiti na wana ujuzi kutuliko kwamba watoto wetu ndio carriers wazuri sana wa hili janga. Wanabeba hizo viini, na kwa sababu immunity yao iko juu, wao hawagonjeki, lakini wanapo karibiana ama Na Ijumaa. Kwa hivyo kama umekuja na bahasha yako ya Pasaka, kama umekuja na shukrani yako ya kuadhimisha, kama umekuja na zaka, tafadhali tusimame hao ili tuweze kuomba. Tuamini na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa sababu neema zako ni za ajabu. Endelea kutuonekania hata katikati ya mashaka tunayokabiliana nayo chini ya jua. Unabakia kuwa jua la neema ndani yetu. Unaendelea Bwana mbinguni kutufunika na uvuli wako, naendelea kutupigania na kututetea. Naomba ukaangalie watoto wako hawa ambao wamesimama katikati ya umati huu uliokusanyika katika nyumba yako, wakiwa na jambo la kukushukuru, wakiwa na jambo la kutenda kwa ajili yako. Wako wale ambao wamesimama kuadhimisha mwezi huu wa nne, kwa sababu ni mwezi ambao Mungu wa mbinguni wanaukumbuka katika njia maalumu. Wale waliozaliwa, waliooa, walioolewa, waliopata watoto, waliopata kuajiriwa na sababu zinginezo zile ambazo zimewasababisha kusimama. Baba, uangalie na jicho lako la rehema na ukaendelee kububujika ndani ya mioyo yao, kuendelea kuwajaza na mioyo ya shukurani. Ni kwa sababu wanatambua ya kwamba mambo haya yote yanatendeka ni kwa ajili wewe umehusika. Na wale ambao Bwana wa mbinguni wamekuja kukushukuru ni kwa sababu ya siku hii njema ambayo inaitwa siku ya Pasaka, siku ya ufufuo. Na wanaponyosha mikono yao kwako Bwana wa mbinguni kukushukuru kwa ajili ya jambo hili zuri ambalo umetenda ulimwenguni, acha mfalme uishie na kumeleki, mbingu zikakubaliane nao ili uachilie baraka zako juu ya maisha yao, kwamba Bwana wa mbinguni ataendelea kuishi maisha ya ufufuo na kuendelea kukutukuza wewe. Wale ambao wamekuja kutoa zaka zao ni kwa sababu maandiko yako yanasema hivyo. Naomba Bwana wanaponyosha mikono yao kwako kukulipa wewe kinachokuangukia, ufungue mlango na madirisha ya mbinguni, unyoshe mkono wako juu yao, uwabariki na baraka zile ambazo mwanadamu hawezi kuzielewa, na kwamba Bwana utatimiza neno lako na agano lako katika maisha yao, kuwakinga na mdudu yule anayeharibu. Na wanapoleta zaka hizi kwa ajili ya kwako na chakula katika ghala lako kwa wajane, mayatima na wapita njia, Baba, ninaomba mkono wako wa rehema ukaweze kuwa juu yao. Vikapu vyao Mungu wa mbinguni vikaendelee kufurika na wingi wa baraka zinazotoka kwako. Watakuwa watu wa kupeana, wala sio watu wa kuombaomba, ni kwa sababu wamemjaribu Mungu aliye na uweza juu ya mambo yote. Kwa hivyo pokea vipawa wanavyoleta watoto wako kwako na uachilie neema zako juu yao, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu tunapoenda kumsifu Bwana. Piga makofi yako mazuri. Tusherehekee leo ufufuko wa Bwana. Sisikii makofi, piga makofi yako mazuri.
Kuadhimisha kufufuka kwako, wacha jambo jipya lifanyike katika maisha yangu na katika maisha ya kila mmoja tuliyeko katika kusanyiko hili, kwa utukufu wa jina lako na baraka kwetu sote. Tumeomba kwa imani tukijua Bwana kwa Roho wako Mtakatifu utatimiza haya, kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru neema ya Bwana ambayo imeniwezesha kusimama mbele yenu Jumapili ya Pasaka tunapoadhimisha kufufuka kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Ni heshima kubwa kwamba Jumapili hii ambayo kwangu naiona kuwa ni Jumapili ya kipekee katika mwaka, wakati ambapo tunaadhimisha kile ambacho kinatufanya kuwa tofauti na imani zinginezo na dini zinginezo, kwamba sisi ambao ni wa Pasaka ndiyo tunayomwabudu Mungu aliyekuja kukaa nasi na kutupatia ushindi dhidi ya dhambi, dunia na shetani, na hivyo kuwa watu tofauti katika ulimwengu uliojawa na giza. Bwana Yesu asifiwe. Na maana ni ushuhuda wangu kwamba Kristo ameniokoa na amenipa tumaini la uzima, tembea katika ushindi wake tangu nilipompokea. Kwa wageni, jina langu ni David Kihara, nampenda Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Asubuhi ya leo tunapoendelea kutafakari makuu ya Bwana katika Pasaka, katika siku ya ufufuo wake, ni safari ambayo tulianza Jumapili iliyopita. Najua wengi tuliokuwa hapa, mimi sikuwako, lakini tulipeperusha matawi ya mitende tukiadhimisha siku ambayo Kristo aliingia kwa ushindi mkubwa katika mji wa Yerusalemu kwa mara ya mwisho katika mwili kama huu wangu na huo wako. Kaingia Yerusalemu, Yerusalemu ikawa imejawa vifijo na nderemo na shangwe kubwa kwa sababu ya Yesu anaingia mjini Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tukaanza wiki ambayo tunaita takatifu. Ndio alishangiliwa alipoingia, lakini kuna mambo yaliendelea mpaka siku ya Ijumaa ikawa yeye ni wa kusulubishwa, na wale wale waliomshangilia akiingia, wengi wao ndio walikuwa wakisema msulubishe, msulubishe, msulubishe. Na katika wiki hiyo tumekuwa na nafasi ya kuangazia mambo ambayo yalitendeka katika maisha ya Kristo katika siku hizo zilizotangulia Ijumaa njema ama siku ya kusulubiwa kwake. Sijui ni wangapi katika ibada ya saa 4 tuliweza kuja katika ibada za wiki hiyo. Nyosha tu mkono kama ulikuja moja ibada za Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi, niinulie mkono. Ni kwamba kama one third, theluthi moja ya kanisa ndio waliweza kuja, na watu wa saa 4 mmebarikiwa sana. One third of you came for the midweek services. Ibada zile zingine ilikuwa watu wawili, watatu, hawakufika 10, hawakufika 20. Kwa hivyo tujipigie makofi watu wa ibada ya saa 4. Wajua, ibada hii ni ibada tunayojivunia katika kanisa. Ikiwa ni jambo lolote, ibada ya saa 4 ndio iko mstari wa kwanza. Iko mstari wa kwanza katika matoleo, iko mstari wa kwanza katika idadi. Naona idadi ya watu ni nzuri, inaridhisha macho ya ukiwa kiongozi, ukiwa mbele ya watu unaona basi hili ni kusanyiko nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Katika mambo yote unaona hata katika kuja katikati ya wiki watu wengi wanatoka ibada ya saa 4. Kwa hivyo ni ibada ya kujivunia na tunajivunia kweli. Lakini kwa sababu theluthi mbili hawakuja, tuna kazi bado ya kufanya ili kutangaza ufufuo wa Kristo, ili unaposikia matangazo yanasema kutakuwa na jambo fulani katika nyumba ya Bwana, unaweza kuwa na haraka ya kusema hata kama ni siku 4, mimi natamani kwamba nitaingia siku moja tu, siku moja tu niende nisikie kile ambacho wanasikia. Maana huyu aliyetushindia akapata ufufuo, akafufuka kutoka kwa kifo, anatupatia kuwa na shauku na hamu na kiu ya kuwa katika kusanyiko la wateule. Maana tunajua kuna kusanyiko lingine laja. Kila ulimi utakapokiri Yesu ndiye Bwana, tutaingia katika kusanyiko litakalokuwa kubwa zaidi. Kila taifa, kila kabila, kila lugha tutakuwa huko katika kusanyiko hilo. Na ukiwa unatamani hivyo, unaanza kusherehekea katika kuingia katika kongamano za katikati ya wiki. Bwana Yesu asifiwe. Ili tusiwe Wakristo wa Jumapili. Jumapili ni Na kwa sababu gani tunaabudu katika Jumapili? Ni kwa sababu tunaadhimisha ufufuo wa Kristo kila Jumapili. Haleluya! Atakaye kuuliza kwa nini nyinyi mnaabudu siku ya Jumapili, mwambie Mwokozi wetu alifufuka siku ya Jumapili, na kwa hivyo kila Jumapili kwetu ni siku ya kusherehekea kufufuka kwake. Haleluya! Lakini siku zile zingine sita pia ukiwa na sababu ya kuja pamoja ili tumwabudu, jipe moyo, chochea shauku, uwe na njaa na kiu ya kukusanyika na wale wengine katika kusanyiko kama hilo. Na ingawa kuna shughuli zinaweza kutuzuia, weka tu nadhiri ya siku moja, one day in a week, utatamani kuwa katika kikao kile. Bado mimi huambia watu hizi za neema, maana zinaendelea sasa, wanarika watachukua kuanzia kesho mpaka Ijumaa na Jumatatu ile nyingine mpaka Ijumaa. Jiambie tu siku moja kwa wiki nitaenda nisikie kile watu kusikia. What is this grace? What happens? Shauku kwa sababu ya ushindi Kristo alitutwalia katika Jumapili ama Pasaka ile ya kwanza. Haleluya. Basi Marko Mtakatifu, ambayo ndio injili fupi katika injili zile nne ambazo ziko katika Biblia yetu, za Mathayo, Luka, Yohana na Marko, yake ndiyo fupi. Na hii sehemu ya maandiko ambayo tunaisoma leo hata inasema iko na mistari 20, lakini mahali tulifikia katika versions nyingi za Biblia inafikia hapo. Marko inafika 16, inafika 8, kwa sababu hiyo zingine labda hazikunakiliwa na Marko mwenyewe, labda ziliongezwa baadaye, lakini hizo za kwanza za Pasaka za ufufuo hizo ziko katika Injili ya Marko, na ninashukuru Bwana kwa sababu ndio hapo tulifikia, kwamba tunaanza kwamba hapo Sabato ilipokwisha kupita. Sabato ilipokwisha kupita, Sabato kwa lugha nyingine kusema Jumamosi. Hata Jumamosi ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka Yesu, maana alikuwa kaburini. Siku ya Ijumaa njema walimuona akisulubiwa na wakakaa pale mpaka pale alipopata roho na kusema, mikononi mwako e Bwana naiweka roho yangu. Waliona na wakaona akiteremshwa toka msalaba na akapelekwa mpaka kaburini, mahali jiwe liliwekwa, jiwe kubwa, ili kuzuia wanafunzi wa Yesu kuja kumuiba na kutangaza kwamba amefufuka, vile alikuwa akisema na akiwaambia Mafarisayo na waalimu kwamba atafufuka siku ya tatu. Kwa hivyo Warumi wakaweka jiwe kubwa mahali pale mlangoni na wakalipiga muhuri wa yule gavana wa sehemu ile kuonyesha kwamba kaburi imefungwa kabisa. Na wanawake watatu wanatoka kwenda kaburini wakati Sabato imekwisha, siku ya Jumamosi ilipokwisha. Najua wakati Yesu aliposulubiwa siku ya Ijumaa, na wakaona waliingiwa na huzuni moyoni mwao, matumaini yao yote yakavunjika. Kile walichokuwa wakitamani kwamba Kristo ataendelea kuwa pamoja nao, yule walimuona akifundisha, akifanya miujiza, akiponya watu, akilisha maelfu ya watu, fanya mambo mengine mengi na akitembea nao kama rafiki. Sasa aliangikwa msalabani. Katika kifo hicho ndio akapoteza matumaini. So siku ya Sabato kwa Wayahudi ni siku ya sherehe, ndio siku ya ibada ya wengi ya Wayahudi. Siku ya Jumamosi ndio siku ya ibada. Kwa hivyo naona hao wanawake, ingawa ilikuwa siku ya ibada, wakikaa na huzuni kule nyumbani, rafiki yetu ametuacha. Na walimsulubisha bila sababu yoyote, walimtundika pale. Lakini ndani ya mioyo yao walikuwa na imani kwamba kuna jambo litafanyika. Na kwa hivyo baada ya Sabato kuisha, na unajua Wayahudi are very strict kwamba siku ya Sabato, unajua vile wa SDA wanafanya, hakuna hata kuwasha moto siku ya Jumamosi, unajua hivyo. Basi Wayahudi wako hivyo, siku ya Jumamosi ni siku ya Sabato, wanaitii vizuri kabisa, wafanye lolote. Kwa hivyo hata hao ingawa walikuwa wafuasi ya Yesu, waliendelea na desturi na mila zao, hawakufanya lolote. Lakini sasa Sabato ilipokwisha tu, wanaamua tunaenda kwa mwili kuupaka mafuta, kuweka, na wakajitayarisha vizuri. Bado ninawarudia kwamba wacheni Bwana atupe shauku ya kufanya jambo jipya, jambo nzuri, jambo la kufaa kwa sababu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I don't know what it is that you do. Wanawake hao watatu waliamua, hata kama watu wengine.
Katika nyumba yake wakati wote, kukutana na yeye mahali popote. Ikiwa ni wakati wako, muda wa kuomba, wa kusoma neno la Mungu, uwe na hamu na kiu ya kufanya hivyo. Wanawake hawa watatu wanatupa mfano ambao ni mzuri, lakini wana hofu jiwe lililowekwa pale wataliondoaje? Wanaamka asubuhi, wanaenda mahali pale, lakini wakawa wanasemezana wao kwa wao, ni nani atakaye tuvingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hiyo ndio ilikuwa hofu yao. We want to do something good, lakini nani atakayetuondolea lile jiwe? Bwana wa muujiza anakutana na haja na tamanio la moyo wao, kwamba wakiwa hivyo, wakiwa na hofu hiyo, yeye aliteremsha malaika usiku na malaika akaliondoa lile jiwe. Na sasa walipofika wanakuta kuna malaika amekaa pale. Haleluya! Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi, jiwe limeondolewa na kijana ameketi pale. Kuna mambo mengi ambayo mandhari yetu inasema kuna mambo mengi ambayo yamefungiwa nje, na huu ndio wakati wa kusimama na ahadi kwamba lile jiwe ambalo limefungia ahadi yako linavingirishwa na malaika wa Mungu ili uweze kupokea kile ambacho umekuwa ukitamani. Bwana Yesu asifiwe. Hao walitamani kuona Yesu hata kama ni katika mauti, lakini wamuone. Lakini kumbe walikuwa wapate kaburi limefunguliwa, waingie pale wamuone malaika aliyewaambia maneno ya kuwatia moyo, ya kuwahimiza. Walimuona huyo naye akawauliza, msiogope ama msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa, amefufuka, hayuko hapa. Na hilo ndilo tamko la siku ya leo. Yesu amefufuka. Yeye si kama Muhamadi, yeye si kama Gautama Buddha, yeye si kama Confucius, yeye si kama viongozi wale wengine wa dini zile zingine. Yeye amefufuka. Wale kaburi zao zinajulikana mahali zilipo, lakini Yesu kaburi lake lipo, lakini yeye hayupo, yuko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao tumebarikiwa, nimeshawahi kufika pale ukaona lile kaburi kweli liko tupu. Lile lingine likifunguliwa linaweza kupata mifupa, fuvu, lakini pale liko tupu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ishara ya kwamba ushuhuda huu ni kweli, Kristo amefufuka na amefufuka kweli. Haleluya, pigie Yesu makofi. Leo nataka kuambia jambo lolote lile ambalo limefifia likakosa uhai katika maisha yako, ndio wakati wa ufufuo, kuomba kwamba Bwana huyu wa ufufuo alitie uhai mpya, alitie uzima mpya, niweze kufufuka katika jina la Yesu. Ni ushuhuda wako, unaweza kutiwa nguvu mpya katika Pasaka hii ya leo. Haleluya! Ni jambo lolote lile katika huduma yako ambalo limefifia likakosa nguvu, ndio wakati wa kuinuka na kumwambia Bwana, nitie uzima mpya, wewe ambaye ni Bwana wa ufufuo. Maana jiwe limevingirishwa, haliko hapo tena, wewe unaweza kukutana na Yesu ukamuona. Bwana asifiwe. Ni lipi? Hata katika janga hili la korona kuna mambo mengi ambayo tumeambiwa yameharibiwa. Nilikuwa naona katika mitandao watu wa biashara wakimwambia, wakimsuta rais kwa sababu ya yale amefanya, mwambia unataka kutumaliza, fungua, fungua, fungua. Hicho ndio kilio, na tunajua wengi ambao wamepoteza kazi, na hatufurahii katika kupoteza kazi, lakini Mungu wa ufufuo ana uwezo wa kukulisha hata katika wakati huo. Yeye ambaye ana uwezo anaweza kufufua hiyo biashara yako iliyokufa kwa sababu ya janga la korona, akaitia nguvu mpya na ikaweza kunawiri na ikaweza kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye Mungu anayesema mtu haishi kwa mshahara tu, haishi kwa mkate, haishi kwa sima, anaishi kwa neno la Mungu. Tukiweka matumaini yetu yote katika neno la ahadi zake alizonazo hapa, ambazo ni ndio na ni amina kwa wale ambao wamempokea huyu Yesu, basi utaweza kuishi. There is hope in the risen Christ. Praise the Lord. Sijui ni wapi shetani amekukandamiza, nataka kupatia yeye aliyefufuka ana uwezo wa kufufua kile unachoona hakina uzima, hakina uhai. Yeye ni Mungu wa uweza mkuu. Yule malaika alipoambia amefufuka, hayuko hapa tena, aliwaambia lakini enendeni. Unapokutana na huyu Yesu wa ufufuo, kuna kazi ya kufanya. Enendeni. Wanaambiwa enendeni mkawaambie wanafunzi wake na Petro. Jeni mwambie wanafunzi.
Kwa sababu kwa Petro kuna habari maalum. Yeye siku tatu zimepita, alimkana Yesu mara ngapi? Mara tatu, akisema, akiulizwa wewe mlikuwa naye, anasema mimi simjui. Watu unasema kama yeye, mimi simjui. Wakati wa Yesu kulikuwa na haja na Petro, yeye alimkana. Ndio maana malaika anawaambia wanawake, enda waambie wanafunzi wake na Petro ili akumbushwe kile alichofanya. Lakini nashukuru Petro, jogoo lilipowika alikimbia kutubu mbele za Mungu, akalilia dhambi zake. We can walk in pride and arrogance with sin. Dhambi unaijua lakini haujaitubu. Ni wakati wa kutubu, wakati huu kama Petro alivyofanya na kupata msamaha mpya. Maana Kristo ana msamaha wa dhambi zilizopita, ana msamaha kwa dhambi hizi za leo, ana msamaha kwa dhambi zako hata zile utakazozifanya, mradi umpokee yeye moyoni mwako, atakutembeza katika msamaha huo kuanzia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Petro alimkana mara tatu, lakini alipokea msamaha. Ndipo anapotueleza hata yale yaliyotendeka katika Jumamosi ambayo hatujui ilifanyika nini. Ijumaa Yesu akasamehe dhambi, damu yake ikawa ya kututakasa, ili kwamba dhambi zako zijapokuwa kama nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama sufu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Jumamosi, kumbe wakati tunaona yuko kaburini, yeye aliteremka mpaka kuzimu kukabiliana na shetani ana kwa ana na madaimoni wake, na akamaliza nguvu zao, na akatoka huko na ufunguo na uzima na ushindi. Ndipo anapofufuka siku ya tatu kushinda mauti, anamaliza dhambi siku ya Ijumaa, shetani siku ya Jumamosi na kifo siku ya Jumapili. Mpigie Yesu makofi. Makofi tunaposema nitapigana vita vilivyo vyema, nitakuwa askari na mtumishi mwaminifu wa Kristo kupigana na dhambi, dunia na shetani. Kumbe Kristo alitushindania siku hii ya Pasaka. We can walk in the victory over those things kwa sababu ya kumpokea Kristo maishani mwetu. Wanawake hawa wanaambiwa nenda umwambie hata Petro, ili kumhakikishia kwamba mimi nawatangulia huko Galilaya. Naye Mungu huyu wetu hata leo anatutangulia. Kesho yetu yeye yuko huko. He is there in the tomorrow of tomorrow. Haleluya. Ametutangulia katika kesho. Tutatembea katika ushindi tukijua hata kesho inapofika yeye amefika hapo na atatupatia ushindi hata siku ya kesho. Inaweza kuonekana giza, lakini yeye yuko pamoja nasi. Mwambie nimewatangulia, hata leo ametutangulia. Yeye ameenda mbinguni, anatuombea, na katika kesho yetu anaendelea kutupatia ushindi. You can walk faithfully. Maana alisema sitawapungukia wala kuwaondokea, niko nanyi mpaka mwisho wa dahari. We have no fear when we receive Christ. Bwana Yesu asifiwe. Pokea Kristo Yesu, utembee katika ushindi huo. Haleluya. Sasa namwambia Petro, mwambie wanafunzi na Petro, ana kitu kwako wewe binafsi yako kukuleta katika wokovu. Nataka kusema hivi kwamba katika kutembea katika ufufuo kuna nafasi ya kumpokea Kristo na kufanywa upya. Biblia ni kweli ina hadithi za kutosha za watu waliopata ushindi, lakini zaidi amekuja kwa sababu ya ushindi wako ili ukaambatane na ushindi huu uliopatikana, ndugu yangu. Kwa ushuhuda, mwaka wa 1996 kule Kitui, Disemba tarehe 26, Bwana wa mabwana aliangusha kiburi changu na mambo yangu yote, kajiona tupu na mtu mwenye uchi, na nilipompokea is the reason I'm sharing the word of God today. Kama si yeye ningekuwa mfu na mfu asiye na tumaini, lakini sasa natembea katika ushindi huo, maana yeye alinichukua kuwa mwana wake. Na wewe ambaye hujampokea, Pasaka hii inaweza kuwa ni nafasi ya wewe kuanza maisha mapya ya ushindi, ili tunapoimba yu Bwana, hata nawe ungeimba yu Bwana. Sio kwamba tutaimba na mdomo, Ikiwa hujamkiri Yesu kuwa Bwana, anafungua nafasi nyingine ya upendo wake kukufikia na ukaweza kuitwa mwana wa ufalme na kupata nguvu za ufufuo ambazo zinakupeleka hadi uzima wa milele. Ukiwa unamtamani Yesu mchana huu wa leo, inua mkono wako, ikiwa tumeinamisha nyuso zetu mbele ya Mungu mkuu anayejua hali za mioyo yetu, tuweze kumpokea asubuhi ya leo na kutoka hapa na ushuhuda kama walivyofanya wanawake wale watatu kwamba amefufuka kweli kweli. Ilie mkono wako kama uko tayari, fanya hivyo. Na Roho wa Mungu aonaye mpaka mikono iliyoinuliwa katika mioyo yetu, mikono iliyoinuliwa katika mioyo yetu, akatimize kusudi lake maishani mwetu. Asante Bwana kwa sababu neno lako hulitoi bure, ila unahakikisha kwamba limetimiza kusudi lake katika maisha ya watoto wako. Kila sikio limesikia, ewe Bwana. Naamini kwamba kila goti litapigwa na kukiri wewe ndiye Bwana. Iwe uhakikisho wa mioyo yetu, nafsi zetu, na tunapoimba wimbo huu Bwana, tunaazimia kwamba Pasaka hii na Pasaka zijazo tutatembea katika ushindi uliopatikana kutokana na ufufuo wako dhidi ya dhambi, dunia na shetani, kutuwezesha kufika uzima wa milele. Omba hayo kwa imani, tukijua wewe ni Bwana unayetimiza ahadi yako juu ya watu wako. Maana tumeomba kwa imani katika jina takatifu Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Bwana awabariki sana.
Basi tutasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote tukiri imani yetu kwa maneno ya imani ya Nikea.
Namwamini Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi vinavyoonekana na visivyoonekana, na Bwana mmoja Yesu Kristo, pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba,
Na vitu vyote Mwana ni Mungu kutoka katika
Mungu, ni nuru kutoka katika nuru, ni Mungu kweli kutoka katika Mungu kweli, ni mwana wa azali, hakuumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa yeye huyo vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu, na kwa wokovu wetu akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu wakati wa utawala wa Pontio Pilato, aliteswa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kama inenavyo Maandiko Matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu watu walio hai na waliokufa, na milki yake haina mwisho.
akawa
Namwamini Roho Mtakatifu, Bwana wa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa mitume na manabii. Naamini kanisa moja takatifu apostoliko ulimwenguni nakiri ubatizo mmoja wa kuondolewa dhambi, natazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima wa zamani zijazo.
kote,
Amen.
Ujalie kwamba maaskofu wetu na viongozi wa makanisa wawe na hekima na waseme kwa kauli moja.
Amen. Bwana uturehemu.
Ujalie kwamba viongozi wa nchi yetu wazingatie haki katika uongozi wao.
Amen. Bwana uturehemu.
Ujalie kwamba haki iwe ngao na mlinzi kwetu.
Amin. Bwana uturehemu.
Ujalie amani nchini na watu wapate kufanikiwa.
Amen. Bwana uturehemu.
Ujalie kwamba wanyama wa kufuga wastawi na samaki wajae katika bahari, maziwa na mito.
Amin. Bwana uturehemu.
Utujalie rutuba mashambani na mimea inawiri.
Amen. Bwana uturehemu.
Utujalie kutafuta amani kati yetu na maadui zetu.
Amen. Bwana uturehemu.
Tujalie kwamba upendo wa Baba uwafikie walio na ukiwa, waliofiwa na watekao. Uondolee twakusihi hatari zote katika mapito yetu duniani. Haleluya. Bwana wa rehema pamoja nasi.
Basi sikieni maneno ya kutia moyo na changamoto yaliyosemwa na Mwokozi wetu Kristo kwa wote wanaomtii kwa kweli. Mtu yeyote akitaka kuwa mfuasi wangu, lazima ajikane nafsi yake, auchukue msalaba wake kila siku anifuate. Maana mtu anayetaka kuyaokoa maisha yake mwenyewe atayapoteza, lakini anayepoteza maisha yake kwa ajili yangu atayaokoa. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Basi ninyi nyote mlio na donda la mwili na la moyo, Mungu Mwenye enzi, muumba wa vitu vyote, ulituumba sisi kwa mfano wako mwenyewe, ila sisi tumechafua na kuharibu mfano wako na kukataa upendo wako na kuwachukiza majirani zetu. Tumetenda maovu na tukakosa kutenda yaliyo mema. Twayasikitia sana na kuyatubia makosa yetu. Tutakase na kutusamehe kwa ajili ya dhabihu ya mwanao Yesu Kristo. Utuumbe upya na utuongoze kwa Roho wako. Tunaomba haya kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Mungu Mwenyezi, ambaye upendo wake thabiti ni mkuu kama mbingu zilivyo juu ya dunia, aondolee mbali dhambi zenu kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Mungu aimarishe maisha yenu katika ufalme wake, awajalie haki yake hadi siku ya mwisho, kwa huruma yake Yesu Kristo aliye kuhani wetu mwenye huruma. Amen. Asante Baba kwa msamaha. Twaikaribia meza yako kama watoto wako, sio kwa kudhania, bali kwa kuhesabiwa haki, si kwa kujitumainia wenyewe, bali kwa neno lako. Wenye njaa na kiu ya haki, twaomba kwamba mioyo yetu ishibishwe na mwili na damu ya mwanao Yesu Kristo mwenye haki. Amen. Amani ya Bwana iwe nanyi daima. Tupate wimbo wa sadaka.
Tumtolee Bwana kwa furaha na changamfu, tumsifu kwa wimbo wa 442, jitayarisha kwa meza ya Bwana. Wimbo wa 442.
Mtakatifu, Bwana Mungu mwenye mamlaka na nguvu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni.
Mwenyezi Mungu umilikie vyote, twakushukuru kwa kumtoa mwanawe afe msalabani kwa ajili yetu sisi, naye juu ya vyote. Tumiminie Roho wako mfariji tunapomkumbuka mwanao Yesu Kristo alivyotuamuru kupitia vipawa hivi vya uumbaji wako, mkate na divai. Usiku ule aliyosalitiwa, yeye alitwaa mkate, kisha kushukuru, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Amin. Mwili wake ulitolewa kwa ajili yetu.
Vivyo baada ya kula akakitwaa kikombe, kisha kushukuru, akawapa akisema, nyweni nyote, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na kwa watu wengi kwa msamaha wa dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Kristo amefufuka, Kristo amefufuka, Kristo atakuja tena.
Ndugu na dada, kwa damu ya Kristo
Tumekufa pamoja naye, tutafufuka pamoja naye, tutaishi pamoja naye.
Kwa hivyo Baba wa mbinguni, tusikie tunaposherehekea agano hili kwa furaha, tukingojea kurudi kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Alikufa kwa ajili yetu, akalipa fidia kamili ya dhambi za dunia nzima, sadaka timilifu iliyotosha. Ulikubali sadaka yake kwa kumfufua na kumpa utukufu katika mkono wako wa kuume juu mbinguni.
Amin. Yesu ni Bwana.
Basi hii ndiyo karamu ya ushindi.
Mwana kondoo aliyeuawa ameanza enzi ya utawala wake. Haleluya.
Na kama Mwokozi wetu alivyotufundisha, sote tuna ujasiri wa kuomba tukisema:
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama huko mbinguni. Tupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama sisi tunawasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa Ama ungechukua ile ingine. Unajua cable.
Mungu uliye juu sana, tunakushukuru kwa kutukaribisha, kwa kutufundisha na kutulisha. Sisi hatustahili lolote kwako, ila kwa rehema zako zilizo kuu
Pia kila kitu kupitia
kupitia kwa mwanao Yesu Kristo.
kwa kupenda tumie kutenda kazi yako, jalie baraka zako Bwana sasa hata milele. Amina.
Sehemu ile ya 35, mashaka yetu yote,
Peleka msalabani kwa Kristo,
taabu zetu zote,
twazipeleka msalabani kwa Kristo,
kazi zote za mwovu shetani
twazipeleka msalabani kwa Kristo, twayaweka kwa Kristo aliyefufuka.
na matumaini yetu yote. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa neema na kibali ambazo umetujalia kwamba sisi tulio wanyonge na wadhaifu tunaweza kukutweka wewe beria zetu zote ili tukaweze kuwa huru na tukaweze kufurahikia maisha ambayo umetujalia chini ya jua. Tunakushukuru siku hii ya leo ikiwa ni siku ya ufufuo, na ni ombi letu ya kwamba Bwana wa mbinguni, ujumbe ambao tumesikia na masikio yetu ya nje ukaweze kuandikwa katika vilindi vya mioyo yetu, kwamba tutaishi maisha mapya, maisha ya ufufuo, maisha ya kufurahikia neema na kibali ambacho tumepata kupitia kwa mwana wako Yesu Kristo. Ni ombi letu ya kwamba Bwana wa mbinguni, vizuizi vyote vya mwovu ibilisi mbele ya maisha yetu ya imani na tumaini ndani yako vitaondolewa katika jina la Yesu Kristo. Kama vile ulivyovingirisha jiwe lile lililomzuilia Yesu kaburini, utavingirisha kila aina ya jiwe ambalo linatuzuilia sisi tusifikie kilele cha furaha yetu katika maisha haya chini ya jua. Ombi letu asubuhi ya leo Bwana wa mbinguni kwamba hata jiwe hili la korona utaweza kulibingirisha ili tukaweze kupata ufufuo, tukaweze kupata uzima ulio wa tele kupitia kwa mwana wako Yesu Kristo, nasi tukaweze kufurahikia neema hii ambayo umeachilia kwetu, kwamba uko juu ya mambo yote yaliyo mazito na magumu yanayotatanisha na kuleta hofu kwetu. Asubuhi ya leo, Mungu wa Israeli, tunawaweka wapendwa wetu ambao hatuko pamoja nao hapa, ambao wamepitia hali ngumu za kimaisha. Tuomba kwa ajili ya familia ya mtumishi wako Njenga, tunaomba kwa ajili ya ndugu yetu James Mugo pamoja na ndugu Hamilton Samboy, ambao Bwana wa mbinguni wanapitia hali ngumu wakati huu, lakini wewe Mungu wa neema ambaye umetuhakikishia asubuhi ya leo kwamba una nguvu za kufufua hata walio kaburini. Baba, tuna imani ya kwamba utawatoa katika minyororo hiyo na wataweza kusimama kushuhudia wema wako na fadhili zako katika nchi ya walio hai. Tunatangaza uzima wa Yohana 10:10 ndani ya miili yao na nafsi zao, ya kwamba Kristo mwana wa Mungu ishie na kumiliki mahali ambapo wanaumia sasa, madawa zile ambazo wanatumiwa, mikono ile ambayo inaendelea kuwahudumia, wewe mwenyewe utaingia ndani na kuifanya kazi ile ambayo mwanadamu hawezi akafanya ndani yao, kwa sababu wao ni watoto wako, unawapenda na ni mboni ya jicho lako. Umewafia juu ya msalaba na umewahakikishia sehemu yao ni sehemu ya
Mwisho wa ibada ya Pasaka kuadhimisha kufufuka kwa Kristo, kusha ibada ya jioni saa 11:30, sherehekee mema ya Bwana ya wiki takatifu ambayo Bwana ametuwezesha kuipitia. Tunakumbukana kwa kumsifu Bwana kwa wimbo wa 180, haleluya, haleluya, hivi vita vimekoma.